Kwa majina naitwa Inyasi Stanislaus Samsi, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Tarehe 12 mwezi huu wa saba tulipokea Mwenge wa Uhuru katika halmashauri ya Hanang' ukiingia ndani ya mkoa wa Manyara rasmi kwa ajili ya kukimbizwa na kuja kukagua, kuzindua na kutembelea miradi mbalimbali iliyotekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Lakini katika maeneo mbalimbali tumeshuhudia vitu vingi vikiwa vinaendelea kufanyika. Miradi mingi imezinduliwa, ikiwa miradi ya maji, barabara, miradi ya vijana, miradi mbalimbali ambayo kimsingi inatia hamasa katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia mwenge huu umesaidia kuongeza uzalendo kwa vijana, makongamano mbalimbali ikiwa yameendelea katika halmashauri mbalimbali kwa ajili ya kuwafunda vijana namna gani waishi katika nchi yao, wapi walitoka, wapi wanaenda, na pia kufundisha masuala ya falsafa ya mwenge. Lakini mahususi zaidi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais amefanya shughuli nyingi sana. Tumeona miradi mbalimbali ikiwa inafanyika, lakini hasa katika miradi ya vijana. Leo ni tumezindua mradi wa tatu wa vijana, miradi miwili ikiwa ni vijana ujasiriamali kwa maana ya 442, 10% ya halmashauri. Wilayani Hanang' tuliona kikundi cha bodaboda wakiwa wameshanunua bodaboda zao tano, lakini baadaye wamerejesha zile fedha, wamebakiwa pia na faida na kuongeza pikipiki zingine. Kwa maana hiyo imewasaidia kwa ajili ya kuwainua kiuchumi zaidi na kuajiri watu wengine watatu zaidi, na kununua vyombo vingine vitatu ambao wanamiliki sasa kupitia mikopo ile ya halmashauri. Lakini tulifika halmashauri ya Mbulu vijijini, tumeshuhudia kuona kikundi cha vijana ambao wanafaidika na asilimia 10 za halmashauri ambao kwa mahususi kwa vijana 4% wamepata pikipiki zao na pia mikopo ile wamesharejesha na waendelea kufaidi, na katika akaunti zao wana fedha ambazo tayari wameshakusanya ambayo inatokana na mikopo ile ya serikali ya mapato ya ndani ya halmashauri yao. Lakini leo pia tumeona vijana ambao ni mafundi ambao wamepata taaluma zao katika vyuo mbalimbali ambao ni mafundi umeme. Leo wamezinduliwa mradi wao ambao kimsingi serikali imewasaidia kwa ajili ya wao pia kujiajiri, nao pia wameajiri watu wengine. Lakini pia serikali imeahidi kwamba itaendelea kutoa mfumo kukutoa mkopo kwa hao vijana ambao tayari sasa wameshaanza shughuli hizo. Lakini pia nitoe shukrani na pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu wakati ambao anasitisha ile mikopo vijana tulisita kidogo kwamba ni kwa nini sasa tutafanyaje? Kumbe rais alikuwa na nia ya dhati ya kuhakikisha anatoa mfumo mzuri na wa kupendeza kwa ajili ya vijana ambao utawasaidia kwa maana ya kukopa, kurejesha na mfumo mzuri wa watu wengine pia wafaidi kile ambacho wengine walikopa. Lakini sasa tulisikia juzi katika bajeti ya serikali yetu imetangaza kwamba sasa wanaruhusiwa, na nishukuru kwa sababu ndani ya mkoa wa Manyara halmashauri ya mji wa Mbulu ni miongoni mwa halmashauri 10 zilizopendekezwa kwa ajili ya kuwa halmashauri za mfano kujaribu mfumo. Tunashukuru kwa sababu sisi ndio tutakaoanza rasmi sasa upya. Kimsingi vikundi ambavyo vimenufaika na mikopo ya halmashauri kwa miaka hii mitatu ya chini ya Mama Samia Suluhu Hassan si mitatu. Hiyo mitatu ni ile ambayo imetembelewa na imekuja kukaguliwa na Mwenge. Ni kwa miradi ya mfano tu. Lakini kwa halmashauri ya Mbulu mji ni zaidi ya vikundi 7 mpaka 8 ambao tayari wameshafaidika na ile mikopo kwa miaka iliyopita. Kwa maana hiyo sasa katika wakati huu na vijana wengi wanahamasika, na nitoe wito kwa vijana wale wanaojihusisha na kilimo, wanaojihusisha na ufugaji, wanaojihusisha na mambo ya kununua na kuuza mazao, wanaojihusisha na masuala ya uashi, useremala, wajihamasishe wenyewe kwa wenyewe, waunde makundi, waende sasa wakakope. Fedha zipo katika halmashauri zetu. Asilimia kubwa ya wakazi wa nchi hii katika halmashauri zetu, kwenye kata zetu ni vijana. Vijana tunataka zile fedha za halmashauri. Lakini pia niwaambie watumishi wa halmashauri watoke ofisini, waende kwa vijana, wafanye mikutano na vijana, wawahamasishe vijana na wawaelekeze, wawafundishe, wawaelekeze namna gani wakope, namna gani wafanye biashara. Maafisa biashara wapo, maafisa ustawi wa jamii wapo ambao wanaweza kuwaelekeza vijana namna gani ya kufanya biashara ipi nzuri zaidi kwa ajili yao. Hivyo ni wase watumishi wote wa halmashauri ambao wanahusika na masuala ya vijana watoke maofisini waende kufanya vikao na vijana, na hata watendaji wa kata zetu waliopo wafanye mikutano na vijana, wawaelekeze vijana namna gani ya kukopa zile fedha na ina faida gani na namna gani wanaweza wakapata. Ni mikopo ya bure kabisa kwa vijana wetu.